Yanga hapa nyuma walikuwa wanamuita Simba mai wetu. Sasa hivi hiyo kauli mtaani unaisikia?
Karibu Dodoma.
Bwana, nashukuru.
Imekuwa ni siku ambayo inaweza ikawa na neema ndani yako, eh?
Yeah.
Jana mmetoka kutangazwa kuwa mabingwa rasmi kama Arsenal the Gunners, na moja kati ya watu ambao mmewasindikiza walikuwa kikwazo kikubwa sana cha kufanya ukae muda mrefu bila kuchukua ubingwa.
Kwa maana ya Rio.
Rio Ferdinand.
Yeah, of course ziko nyakati ambazo Rio na Manchester, sababu na wenyewe last time wamechukua ubingwa ilikuwa ni 2013, sio? So ziko nyakati na wenyewe kina Rio wametuzuia kutoa ubingwa, lakini finally jana tumechukua ubingwa na imekuwa siku kubwa kwa kweli. Yes, imekuwa siku kubwa sana. Yeah.
Sherehe zinafanyika wapi?
Sherehe zimeanza rasmi. Yes, lakini tumeshatangaza kwamba tarehe 30 pale viwanja vya Posta Kijitonyama ndio kutakuwa na shughuli kubwa pale. Shughuli za ubingwa zitakuwa pale. And of course baadaye tutaangalia finali ya Champions League. Tuchukue kombe la pili. Kwa hiyo ni mwaka wa Arsenal huu.
PSG ya moto ujue.
PSG ya moto. Lakini kama ukiwaambia timu wachague timu ya kukutana nao finali, wasingeweza kuichagua Arsenal.
Kwa nini?
Ndio timu bora. Arsenal imeingia finali haijafungwa kaka. Sio? Arsenal imeconcede goal 6 peke yake. Kwa hiyo kama ukiwaambia PSG wachague timu ya kucheza nao finali, wasingeweza kuichagua Arsenal.
Tukirejea kwenye ardhi ya Tanzania, leo umeweza kumsindikiza Rio Ferdinand mpaka kufika hapa. Imekuwa ni historia namna gani kumpata Rio Ferdinand kwenye ardhi ya Tanzania?
Ni jambo kubwa. Yes, Rio ni mchezaji mkubwa. Unajua wako watu wanauliza hii sasa impact yake ni kitu gani? Unaelewa? Lakini nafikiri wanaouliza hivyo hawajui Rio ni mkubwa kiasi gani. Umeelewa? Yes, huu ni legend wa Man United, legend wa England. So ni mtu mkubwa. Watu kama hawa wakija kwenye nchi kuna vitu vingi ambavyo wanaweza kusaidia. Sio? Kuna vijana wengi tu ambao walikuwa wanamuona Rio kwenye television, sio? Lakini kwa sasa anamuona kwa ukaribu. Nilikuwa naona anafanya mazoezi na vijana wa academy tofauti tofauti. Kwa hiyo aina watu kama hawa wakija kwenye taifa la kimpira kama la Tanzania wanaweza kuinspire kizazi ambacho kinafuata kwamba kumbe kucheza EPL ni kitu kinawezekana. Kumbe Rio ni naye ni mtu tu kama watu wengine, sio? Kwa hiyo baada ya Samatta tukawa na watu wengine ambao wanaweza kucheza EPL. Yes.
Tunaelekea kwenye ligi kuu. Leo mechi zinarejea. Dodoma Jiji atakuwa uwanjani. Kocha Amani Josia huyu mwanao sana leo atakuwa dhidi ya kocha Julio. Mechi unaizungumziaje?
Alafu sasa hao wote ni ndugu zangu. Yes, Julio ni ndugu yangu, Amani ni ndugu yangu kabisa kutoka nyumbani. Yes, kwa hiyo ni mechi ambayo nisubiri kwa hamu, nitapata nafasi ya kuiona, lakini nategemea kuona mechi nzuri.
Nani unampa ubingwa kwenye mbio za ubingwa za msimu huu?
Mbio za ubingwa za
Za NBC Premier League.
Mimi tangu msimu huu umeanza, ubingwa wa ligi nimempa Simba.
Kwa nini Simba?
Eh?
Kwa nini Simba ambao alikuwa anaonekana na struggle sana?
No, yani kwa sababu tu unaona wakati, unajua kuna wakati inafika unaona tu wakati wa kufanikiwa umefika. Yes, kwa hiyo Simba unaona wame struggle hii misimu hapa katikati, lakini nao unaona kama wana timu ya kuweza kuhitimisha ukame wa misimu hii minne ya kutochukua ubingwa.
Hii haihusiani na wale ambao wanaanza kutishatisha kuchimba chimba biti kwamba utaishia Ukonga.
Hapana, hapana. Hapana. Haina uhusiano kabisa.
Hii ni utaalamu wako wa mpira.
Yes. Sasa unajua mpira sio kitu cha kuficha, unachezwa hadharani na kila mtu anaona. Yanga hapa nyuma walikuwa wanamuita Simba mai wetu. Sasa hivi hiyo kauli mtaani unaisikia? Unawasikia Yanga wakisema Simba tunamtaka mai wetu?
Hawasikiki kabisa.